A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, nasaha yangu ya leo ipo katika maneno ya mtu ambaye aliyafahamu vizuri maisha. Alitambua ya kwamba kuna utofauti mwingi baina ya wanadamu, utofauti wa kifikra, utofauti wa kiakili. Utofauti huu kila baada ya muda utaleta aina fulani ya mvutano baina ya watu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kuwa na mvutano baina ya watu, kuwa na majadiliano tofauti tofauti. Lakini kisichokuwa cha kawaida ni vipi wewe utaamiliana na mijadala hiyo. Mtu huyu baada ya kufahamu vizuri haya alikuja kwa kusema, tahashaitu aljidala wa laysa khawfan walakin kay uriha wa astariha. Asema nimejiepusha mimi na mijadalo tofauti tofauti, mijadalo iliyokuwa haina sababu, haina manufaa yoyote, lakini sio kwa sababu ya kuogopa kushindwa katika mijadalo hiyo. Walakin kay uriha wa astariha, lakini ili nipate tu kuipumzisha nafsi yangu na kupumzisha na watu wengine, kwa sababu ni kitu cha kawaida watu kubishana na kuingia katika majadiliano. Yote hayo kwa sababu ya utofautiaji wao wa fikra, utofautiaji wao wa miono wanayoiangalia. Lakini kwa kukamilisha faida, akaendelea katika beti ya pili kwa uzuri wa kuelewa kwake maisha, akasema walaysa min almuru'ati an tujazi biqubhin kulla man abda alqabiha. Akasema pia kwamba sio katika uungwana kila atakayekufanyia wewe baya wewe ukamlipa kwa ubaya ule ule. Kwa hivyo katika kujifunza kwake katika maisha, ili uishi maisha mazuri, basi usimlipizie ubaya kile aliyekufanyia ubaya, kwa sababu hapo itakuwa unauendeleza tu ule ubaya, na maisha mwisho wa siku yatakuwa ni ugomvi tu baina yako wewe na watu. Lakini kila ukijitahidi kwamba kusamehe aliyekufanyia ubaya na kumlipa wema yule aliyekufanyia wewe ubaya, hapo tutafanya maisha kuwa ni maisha mazuri yenye kuishika vizuri na kuwa ni jamii yenye furaha hapa duniani, na ikishikamana vizuri na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni yenye furaha siku ya Kiyama na huko akhera. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanye ni watu wenye kusikiliza maneno mazuri na ni wenye kuyafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe katika channel yetu hii na kulike video hii na kushare ili kheri ipate kuenea. Wa barakallahu fikum.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.